Kuna kaka mmoja ameomba nishare kisa chake hapa. Na huyu kaka baada ya kuwa ameiona ile posti yangu ambayo nilikuwa nazungumza na wanaume nikiwauliza kwamba ni kwa nini mwanaume utafute pesa ukishapata unaenda kuspendi na mwanamke mwingine wakati mkeo pengine alikuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha unapata hizo pesa, mwisho wa siku unaenda kuspendi maisha na mtu mwingine. Huyu kaka alipoiona hiyo posti alinitafuta akasema, dada, yani hiyo story ulivyoongea ni kama ulikuwa kwenye maisha yangu, yani ni kama ulijua mimi kilichonitokea. Akasema, dada, kama unavyojua sio kawaida ya mwanaume kusema mambo ambayo amewahi kuyafanya ambayo ni mabaya, lakini mimi kwa namna ambavyo hiyo hatia inanitesa nimeamua niseme angalau labda nitapata nafuu, kwa sababu mimi nilimkosea sana mke wangu, hata kama ndoa yetu mpaka leo inaendelea, lakini kuna namna nikimtazama mke wangu namuonea huruma, yaani naona kama nilishafanya jambo gani, natamani hata kurekebisha, lakini ndio hivyo tena siwezi. Huyo kaka anasema yeye alioa na mke wake alimuoa ni kabila la Wakinga, kama mnavyowajua Wakinga. Anasema alipomuoa mke wake na alikuwa kweli ana duka, na ndio maana alisema dada, ni kama uligusa maisha yangu. Alikuwa na duka. Anasema mkewe alikuwa anaishi vizuri sana, kama mnavyojua sifa ya Wakinga ni wabahili, ni wabahili hasa hasa na pesa zao. Kwa hiyo anasema mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anatunza pesa vizuri, halafu hakuwahi kuwa mdada wa mjini, yani kuwa anapenda kila fashion, sijui kusuka kila nywele na nini. Alikuwa ana mambo yale ya kawaida, anaheshimu pesa. Yani anasema mimi mke wangu alikuwa anaheshimu pesa. Mimi nilikuwa naweza kutokomea dukani hata wiki nisikanyage. Na mimi sina kazi, naenda tu huko kuzurura. Yani mke wangu alikuwa anamudu vizuri kabisa dukani, safi, hakuwa na shida. Anasema kweli maisha yalivyoenda akawa amepata pesa. Kweli alipata pesa, na alivyopata pesa tayari akawa na vijana ambao wanakaa pale nyumbani na nini. Kwa hiyo yeye dukani mara nyingi akawa anakuwa hayupo. Yeye mara nyingi ni kwenda kujumua, kurudi, kisha anaendelea na hizo mishe zake. Anasema kwenye harakati zake hizo za kuzurura zurura huko kwenye sehemu alizokuwa anaenda kunywa pombe, kakutana na mwanamke. Maana alikuwa anapenda sana kwenda kwenye makumbi ya starehe. Kakutana na mwanamke, alipokutana na huyo mwanamke akawa amemtamani. Anasema kaanzisha naye mahusiano. Alipoanzisha naye mahusiano huyo mwanamke, akajikuta ameanza kumpenda sana yule mwanamke. Anasema mimi ilifika kipindi mke wangu nikaanza kuwa simpendi, yani simpendi hata kumuona, namchukia. Nikawa natenda tu vitendo vya ovyo ovyo tu kumfanya mke wangu aondoke. Anasema mke wangu alivyojua alilia na akaomba sana, mume wangu, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Sasa hivi maisha yetu itakuwaje? Anasema mimi nikamwambia we tulia. We tulia, kwani huli, kwani ufanyi nini? Kama unavyojua kauli za kawaida wanaume wengi wanazizungumza. Basi huyo kaka anasema ilifika kipindi mkewe baada ya kuwa amepambana na hayo mambo, basi akaamua kunyamaza kimya, akawa tena haongei sasa. Yaani akawa amekuwa tu na roho ngumu, yeye akitoka dukani nyumbani anaangalia watoto na nini, maisha yakawa ndio hivyo tena. Hata mambo yale ya ndani yakawa hakuna. Sasa anasema ikafika kipindi mwanaume akawa akimhitaji mkewe, huyu mwanamke anatembelewa na wageni, ghafla tu wageni wanakuja. Nadhani nikiongea hivi nimeongea kwa tafsida kidogo, nadhani wanawake mnanielewa na hata wanaume tu nadhani mnanielewa. Akawa anatembelewa na wageni, ikitokea mwanaume wake anaonekana na uhitaji naye, anatembelewa na wageni wa ghafla. Na anasema kwa bahati mbaya hao wageni walikuwa hawakauki kwa mkewe. Ikafika kipindi hao wageni wakawa wanakuwepo kwa muda mrefu. Anasema sasa yeye alivyoona mke wake ndo amekuwa na wageni wa muda mrefu, yani ndo akamchukia kabisa, kahama na nyumbani. Kawa anakuja tu nyumbani kuvaa nguo na kwenda zake na mishi zake, analala huko huko kwa huyo mwanamke, anaamkia huko huko. Lakini tu nguo ndo hakuhamisha. Nguo alikuwa anarudi anavaa pale, anaenda zake kama ni kwa huyo mwanamke, analala huko huko na nini. Anasema mkewe akawa anamshirikisha, mwenzako sasa hivi tatizo ninalopitia ni kubwa, 1 2 3, siko sawa. Mwanaume anasema yani mimi nilikuwa sijali kabisa kuhusu mke wangu, yani nilikuwa sijali, najiangalia tu mimi na huyo mwanamke wangu. Kwanza nikawa naona ananikera, hana cha kunipa na nini, kwa hiyo nilimwacha. Anasema mke alihangaika, kaenda kwa wachungaji, kafanyeje, kafanyeje, mwisho wa siku ile hali kawa haiondoki. Baadaye mke anasema ndugu zake wakamuita, wazazi wa mwanamke wakamuita, mwanamke akamwambia mwanaume kwamba mimi inabidi niende nyumbani mara moja. Lakini anasema hakuwa na shida kwa sababu dukani si wanashinda vijana, wapo vijana nao kaa nao. Kwa hiyo yeye alimwambia we nenda, kama ukitaka, kama vipi we baki huko huko, mimi sikuhitaji, nitakaeje na mwanamke ambaye wageni hawaondoki kila siku. Basi inaonekana mke alivyoenda kwao, kuna sehemu akaenda kumzungusha kwa waganga, wakampitisha huko kwa waganga. Walivyompitisha kwa waganga, akapata jibu kwamba huyu mwanamke inaonekana amechezewa. Amechezewa na mtu, yani inaonekana huo mchezo wa yeye kuwa anaenda wageni wanamtembelea bila kukoma, ni kama amefanyiwa hicho kitu na mtu. Mwanamke alipomwambia mwanaume, mwanaume akamtukana sana, anasema yani yeye aliona mke wake anamuonea wivu na huyo mwanamke wake mpya. Basi anasema ikaenda ikaenda, yeye mwanaume bado yuko kule. Mke sijajua kama mke alipona au alifanya nini, hapa story katikati hajanipa.
Yeye anasema akaendelea kuwa na huyo mwanamke, ikafika kipindi akamjengea nyumba nzuri huyo mwanamke, baadaye akamnunulia mpaka gari. Na mke wake alikuwa hana hivyo vitu, kamnunulia mpaka gari. Sasa huyo kaka anasema wakaendelea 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 wakaendelea, ikafika kipindi akaanza kuumwa na yeye sasa mwanaume akawa anaumwa, akawa anaumwa, akienda hospitali wanamwambia huna ugonjwa wowote, anaenda huko anahangaika anahangaika. Ikafika kipindi huyo mwanamke wa nje akaanza kumbadilikia, akawa anambadilikia, anamwambia wewe nenda tu kwa mke wako, mimi naogopa isije ikatokea ukafia hapa, mimi ndugu zako watanifanya nini? Yaani maneno yakawa ni mengi. Yule kaka anasema akawa anaendelea kung'ang'ania kwamba hapana, mbona hii nyumba ni ya kwangu, mbona mimi na wewe hivi na hivi. Mwanamke akawa anaanza sasa mambo yake, anaenda huko mabaa, anarudi usiku. Huyo sasa wa nje huyo, yeye yuko pale anavumilia, anasema nikaumwa. Yaani nikaumwa, ikafika siku nikaumwa kweli kweli, siwezi hata kufanya chochote, yani ni mtu ambaye nimelala tu hapo hapo. Anasema nikapiga simu kwa ndugu zangu kwamba hapa nilipo mwenzenu nina hali mbaya, wakaja kunifuata huko nilikokuwa kwa huyo mwanamke, wakaja kunifuata, ikabidi twende na ndugu zangu mpaka kwa mke wangu, waniombee msamaha ili anihudumie nitakapopona. Haya mambo tutayazungumza. Kweli kwa wakati ule anasema mke wangu mimi hakuwa na shida, alikubali. Tukaanza harakati. Huyo mkewe nasikia walivyohangaika huko kwa wachungaji tena na yeye na nini na nini, ikashindikana. Wakaenda tena upande wa kwao wa mwanamke kule mwanamke alikokwenda, naye mwanaume akapelekwa. Kupelekwa kule, walivyomwagua wakasema kwamba inaonekana yule mwanamke alikuwa anamlisha madawa mwanaume. Sasa yale madawa sijui ilikuweje, mimi sielewi. Anasema yani alimlisha yale madawa, ikafika kipindi yale madawa yakaanza kupitiliza, yakawa yanafanya mambo tofauti mwilini mwake. Sasa sijajua kama ni kweli madawa huwa yanakuja kufanya mtu baadaye aumwe, mimi sielewi. Lakini ndo anasema ikaonekana kwamba hayo madawa aliyokuwa anafanyiwa na huyo mwanamke yamemfanya mpaka ameanza kuumwa, yale madawa yamemzidia. Alikuwa analishwa mno madawa mara kwa mara bila yeye kujijua. Anasema akasaidiwa na huyo mganga na akaanza kutumia dawa. Hapa katikati naomba niruke hivyo vipengele, maelezo mengine tuyaache. Kwa hiyo akasaidiwa na huyo mganga, baadaye akapona, akakaa sawa. Kikao cha kifamilia kikakalika, kamuomba mkewe msamaha. Anasema dada, nilishadhulumika, hiyo nyumba imebaki huko huko kwa sababu niliandikisha kila kitu kwa jina la mwanamke na gari nilishamwachia mwanamke, na kwa bahati mbaya huyo mwanamke mimi hakunizalia hata mtoto. Kwa hiyo anasema dada, yani mpaka sasa hivi niko kwenye maumivu makali kwa sababu najisikia vibaya. Sasa hivi mimi pesa zangu kidogo zimepungua, nimeanza kama naanza upya, ndiyo duka lipo lakini nakuwa kama naanza upya kwa sababu pesa nyingi sana nilipunguza kupeleka kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo akasema dada, nilivyoona hii posti yako yani ilinigusa. Lakini nikashangaa kwa nini wanaume wenzangu hawajifunzi, kwa sababu haya mambo yapo. Kwa sababu yeye anasema kilichoniuma mimi ni kugundua kwamba kumbe alishamloga mpaka mke wangu, wageni wawe hawakomi. Kwa hiyo mke wangu angekufa watoto wangebaki na nani? Watoto wangebaki na nani? Mimi niko na huyo mwanamke huko nje. Mwisho wa siku hata mimi hayo mambo yakaanza kunigeuka. Kwa hiyo akasema mimi nimependa ni share ili angalau moyo wangu ujisikie amani. Na anasema kwa sasa hivi anaishi na mkewe, lakini amekuwa sasa yeye mwanaume ndo ananyenyekea. Anasema ni dada, huwezi kuamini mimi nimekuwa kama sasa ndio mwanamke. Mpaka mwanamke wangu ananiambia mimi sipendi hiyo hali yako, nataka uwe kawaida. Yaani anasema mimi nimekuwa namnyenyekea mke wangu na kumbembeleza wakati wote, kila wakati namwambia maneno mazuri, mpaka mke wangu ananiambia yani wewe kuwa na amani tu, mimi yale nilishaachilia, tuendelee na maisha mengine. Lakini yeye sasa anasema hana amani akifikiria hayo majaribu aliyompitisha mkewe, na mpaka leo hii tena wameshikamana, wameanza upya. Kwa sababu anasema dada, kiasi kingi cha pesa nilishakipoteza na huyo mwanamke, kwa sababu huyo mwanamke tulikuwa tunaenda kutembea, tunafanya nini. Kwanza mwanamke mwenyewe alikuwa ni wa ovyo ovyo tu, anasema ni kumnunulia mapombe ya gharama, mawigi ya gharama, nini. Yaani nimeshamhudumia vitu vingi kiasi kwamba nikikaa nikifikiria, yaani najiona ni mwanaume mpumbavu, sijawahi kutokea. Kwa hiyo huyo kaka akasema, dada, naomba ushare hiki kisa changu, labda nitajisikia nafuu, kwa sababu sasa nimekuwa kama mtumwa. Ndio nikampa na mimi ushauri wangu ambao nimejaliwa, kwa sababu sasa yeye amekuwa kama hayuko kwenye hali ya kawaida. Kitendo cha yeye kuwa anajishtukia na kuongea maneno mazuri kila wakati kwa mke wake inaonyesha kabisa anajiona ana hatia wakati wote, na ukizingatia inaonekana mke wake ni mtu ambaye tayari hayo mambo alishayaachilia. Kwa hiyo yeye kwa bahati yake tu alibahatika kupata mwanamke mvumilivu. Haya mambo jamani wapendwa, yapo, na ndio maana nimefurahishwa sana kuona huyu mtu ameshare hiki kitu hapa, kwa sababu najua wapo baadhi watajifunza kitu. Wewe leo hii unaenda kurogwa na huyo mwanamke anaroga kuanzia mke wako mpaka wewe unaumwa na kukataa, nataka urudi kwenu, na mwisho wa siku amedhulumiwa hivyo vitu, pesa zake zote amemalizia kwa huyo mwanamke. Sasa hivi ameanza upya kupambana na mke wake. Nadhani hiki kisa kimewafundisha kitu fulani wanaume.